Maumivu yoyote katika mwili wako ukitaka yaondoke haraka sana, chukua castor oil, mafuta ya mnyonyo. Haya mafuta ya mnyonyo changanya na cayenne pepper powder. Ile cayenne pepper yetu ile, hii inatumika katika vitu vingi, na mafuta haya ya castor ambayo ni mafuta ya mnyonyo ukichanganya na cayenne pepper powder ukapaka ukatumia kuchua sehemu yenye maumivu, ni kwa haraka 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 maumivu hayo yanaondoka.
Chap chap.
Kwa hiyo fanya hivyo na utakuja kunishukuru kwa sababu ni kitu ambacho ni mujarab, kimejaribiwa na kinafanya kazi kwa watu wengi. Kuongeza ufahamu. Kama unafanya kazi, unajua watu wengi unakuwa kuna kazi fulani ambazo unatakiwa uzimalize kazini unasahau, au kuna vitu vingi sana ambavyo katika maisha yako unatakiwa kuvipeleka unasahau. Kusahau si kitu cha bahati mbaya, ni ugonjwa. Kwa hiyo ili usiwe na ugonjwa huo wa kusahau sahau, ufanye vitu vyako kwa uhakika, lakini pia mtoto wako ayapate kushika masomo vizuri shuleni ambako anafundishwa bila kuwa anasahau sahau, ili afaulu katika mitihani yake. Akiletewa mtihani, akiulizwa swali, awe na kumbukumbu ya kwamba hichi kitu nilifundishwa na jibu lake ni hili. Fanya hivi kwako wewe au kwa mtoto wako, kuongeza kumbukumbu na ufahamu na pia makuzi ya mtoto.
Ndio.
Ukitumia hii dawa kwa wale ambao wana watoto ambao wamedelay kukua, chukua black seed ambao ni black seed ni habbat soda.
Ndio.
Ile ya chenga ukaisaga mwenyewe inakuwa ni vizuri zaidi ukiwa na uhakika nayo. Kwa hiyo kama utakosa ya chenga basi chukua hata ya unga. Sawa.
Ndio.
Alafu hii unatafuta na asali. Asali ambayo ni mbichi safi. Asali mbichi safi unachukua unachanganya. Kwa hiyo yani ujazo unakisia tu iwe nzito. Kwa hiyo unachukua habat soda ya unga unachanganya kwenye asali mbichi safi. Changanya na habat soda au black seed ambayo ni ya unga, kwa ile ya unga kabisa.
Habat soda.
Changanya iwe nzito nzito hivi. Sasa kama ni mtoto mdogo mlambishe kijiko kimoja asubuhi, kimoja jioni.
Sawa.
Lakini kwa mtu mkubwa au mtoto ambaye tayari umri wake ni mkubwa, ale vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili jioni. Ni habat soda na asali.
Na asali.
Habat soda iwe ya unga.
Mbichi.
Changanya kisha unakuwa unakula. Tutakuja kuendelea kuelezea mambo mengi. Kwanza hii itasaidia mtoto wako atembee haraka, aongee haraka, awe mjanja, awe na akili. Lakini kula ulaji tu wa hii habat soda uliochanganya na asali inatibu maradhi mengi sana. Tunarejea kwamba ilishasemwa kwamba habat soda inatibu kila kitu isipokuwa vitu viwili tu, na uzee.
Kifo.
Kwa leo tu tumesema cayenne pepper iwepo, habat soda iwe ya unga au iwe ya mafuta, hakikisha hayo nyumbani kwako itakusaidia.
Sawa.
Kuna ua fulani hivi, najua wote mnalijua. Sasa jina ndo mzozo, kigusa lenyewe
Inasinyaa kwanza.
linasinyaa. Sasa lile ni dawa kubwa, tena dawa kubwa katika mambo mengi. Sasa yale majani yake yale ukayachukua, ukayaponda ponda, ukaweka kwenye bawasiri ile ya nje ambayo inatoka nje, ukaweka ukawa umebandika pale, inaondoa hiyo bawasiri. Ukiponda ponda ya maua ya majani ya lile huo mmea ambao ukiugusa unasinzia, ukabandika pale, inatibu. Lakini kama bawasiri ni ya ndani, unachukua unayachemsha, alafu unakunywa maji yake. Yaani haya majani unachemsha, unakunywa maji yake, inasaidia kuondoa bawasiri ya ndani. Sawa? Kama unaumwa na jino, haya maji ambayo umechemsha na haya majani, chukua sukutua nayo, yani weka katika mdomo, alafu peleka lile jino linapouma, acha ikae muda mrefu, ukishatema inatibu kabisa jino, hutaling'oa. Ukitumia majani ya haya ukachemsha haya maji yake ukafanyia hivyo. Sawa. Lakini wale ambao wana shida usingizi, haya maji ukayanywa, usingizi wako utakuwa mzuri, utalala vizuri kabisa. Wale ambao wana vidonda vile wameviita vidonda ndugu, akiishi unatumia dawa na dawa, akiishi ponda ponda ya majani ya ili ya huu mmea ambao unalalalala, chukua bandika pale baada ya kuponda, inatibu kidonda, inatibu kidonda. Sawa eh? Kama umeng'atwa na nyoka au mdudu yoyote ambaye ana sumu, na kuondoa sumu, iwe sumu ya mdudu yoyote ambaye amekung'ata, sumu inaondoka.
Ningeta nika upande.